Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko nchini imefikia 291 baada ya watu wawili zaidi kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita. Hayo ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, ambaye vilevile amedokeza kuwa bado 75 hawajulikani waliko. Na kwa taarifa hiyo na nyingine za athari ya mafuriko, huyu hapa mwanahabari wetu Frida Okachi.
Shughuli ya kutafuta miili ya watu waliofunikwa eneo la Kimende, kaunti ya Kiambu, imerejelewa leo baada ya kusitishwa jana jioni kutokana na mvua kubwa. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, watu watatu wanahofiwa kufunikwa na udongo eneo hilo wamefikia 75 idadi ya watu wasiojulikana waliko. Mwaura amesema idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko sasa imefikia 291 baada ya watu wawili zaidi kufariki saa 24 zilizopita.
National Police Service and the Kenya Red Cross Society are conducting a risk assessment of the surrounding areas. Search and rescue missions are also ongoing in Mathare, Nairobi, Nairobi County.
Kati ya watu walioangamia kwa mafuriko nchini, 6 ni kutoka kaunti ya Kirinyaga. Kamishna wa kaunti hiyo amesema watu 6,000 vilevile walihama makwao kutokana na mafuriko. Aidha, katibu wa Wizara ya Maeneo ya Asol na Majanga amesema serikali imeanza kutoa misaada ya chakula kwa waathiriwa.
Kila sub-county imekuwa affected na hiyo jangwa la mafuriko, na serikali imeweza kuletea nyinyi msaada ya kutoa.
Kwa hivyo Bwana PS, sisi tunakutuma pale na tunajua nitaambia pia president na deputy, hawa watu wa Mwea wanataka usaidizi.
Tungali Kirinyaga, wanafunzi wa shule ya msingi ya Kangai, Mwea Magharibi wanalazimika kusafiri umbali wa kilomita 10 kufika shuleni. Hii ni baada ya daraja la Kiwe kusombwa. Wazazi na walimu wanaomba serikali kulijenga.
Tunawazungusha mpaka wafike kule.
Frida Okachi, NTV.